Naam, ni matumaini yangu umzima wa afya njema mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, leo hii tunafanya uchambuzi wa magazeti mawili ya Mwananchi pamoja na Thecitizen. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami mpaka mwisho. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Kelvin Matandiko, mmoja wa waandishi wa habari wa gazeti hili, anakujuza msomaji kuhusiana na kile ambacho wamekuandalia kwa leo.
Asante sana Alex Malanga kwa kunipa nafasi hii kuweza kuzungumza na Watanzania kuwajuza kile ambacho kimeandaliwa katika nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Kama ilivyo ada, gazeti la Mwananchi limekuwa ni gazeti ambalo lina habari za uchambuzi. Kubwa zaidi tulizonazo siku ya leo ni pamoja na Rais John Magufuli kuendelea kumtetea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Unataka kujua ameendelea kumtetea katika nini na kwa sababu gani ametumia platformu hiyo kuweza kumtetea? Ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi unaweza kujua undani zaidi wa habari hiyo. Habari nyingine ni habari ya uchunguzi ambao tumekuandalia kuhusiana na sakata la kupotea kwa Ben Saanane, saa na dakika ya mwisho kabla ya kutoweka kwa kada huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa undani zaidi ukisoma nakala ya leo utajua zaidi kile ambacho kinahusiana na usiri wa kupotea kwa kada huyu. Habari ya tatu inahusiana na Joshua Nassari ambaye ni mbunge wa Arumeru Mashariki kukataa kuzungumza kuhusiana na mbinu ambazo amezitumia katika uchunguzi kuhusiana na tukio la madiwani ambao wamehusishwa na rushwa kukihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuingia Chama cha Mapinduzi. Sasa amezungumza mengi zaidi katika mahojiano na gazeti la Mwananchi, lakini amekataa kuweza kueleza wazi mbinu ambazo amezitumia. Habari nyingine ambayo tumekuandalia inahusiana na upungufu wa wataalamu wa kaputi. Hawa ni wataalamu wa usingizi, wataalamu wa dawa ya usingizi wanawaita. Sasa unataka kujua vitu gani ambavyo vingine vimejiri zaidi katika habari hiyo, ukipata gazeti la Mwananchi unaweza kujua zaidi kile ambacho kimeandaliwa katika habari hiyo ya uhaba wa hao wataalamu, lakini pia na athari zake ambazo zitakuwa zinahusiana na taarifa hiyo. Katika upande wa habari za michezo, vilabu vya Simba na Yanga vimeonekana kuibeba Dar es Salaam katika nini na kwa nini vimeonekana kuibeba? Hii na yenyewe ni habari ya uchambuzi kabisa ambayo tumeiandaa katika nakala ya gazeti la leo. Ukipata nakala yako unaweza ukajua undani wa habari hiyo. Zaidi ya hayo ni kutakia usomaji wa gazeti la Mwananchi. Asante.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Sasa tuangazie gazeti la Thecitizen. Louis Columbia, mmoja wa waandishi wa habari wa gazeti hili, anakujuza msomaji kuhusiana na kile ambacho wamekuandalia kwa leo.
Asante sana Alex Malanga. Gazeti la Thecitizen leo linakuja na habari kubwa kuhusu mbio za kumrithi gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu zimezidi kushika kasi baada ya kubainika kwamba gavana huyo anataraji kustaafu Januari 8 mwakani. Yapo majina ambayo yanatajwa kumrithi gavana huyo na nini ambacho wataalamu wamezungumza kuhusu mbio hizo za kumpata gavana mpya ni miongoni mwa habari kubwa ambayo inapamba gazeti la Thecitizen leo. Habari nyingine ambayo inapamba gazeti la Thecitizen ni kuhusu kauli ya Rais Jamhuri wa Muungano wa Tanzania John Magufuli kwamba serikali yake itakuwa inapanga bajeti ambayo itakuwa ina uwezo wa kuitekeleza kwa maana ya kuipatia fedha kama ambavyo imeainishwa. Ni habari ambayo inaandikwa kwa undani, inachambuliwa kwa kina na gazeti la Thecitizen. Ukitaka kufahamu kwa undani zaidi, basi kamata nakala ya gazeti la Thecitizen leo. Lakini pia tuna habari kuhusu jitihada za serikali kuhakikisha kwamba inakamilisha tathmini ya mishahara pamoja na upangaji wa madaraja Kwa watumishi wa umma ili kuondoa pengo la mishahara baina yao na kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko ambayo yamekuwa yakiendelea. Hii ni habari pia ambayo inaandikwa na gazeti la The Citizen leo na inachambuliwa kwa kina, na kama unataka kufahamu kwa undani habari hii basi pata nakala ya gazeti la The Citizen. Pia kuna habari nyingine motomoto kama ilivyo ada katika gazeti la The Citizen. Pata nakala yako ili uweze kujisomea.
Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi pamoja na The Citizen. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.